Mimi nilitembelea rafiki yangu siku moja, na baada ya safari nikamwambia mimi kurudi kwako leo ni ya kwanza ni ya mwisho. Mke wake inasemekana alikuwa mvivu sana. Kwa hiyo sisi tumefika pale tukakaa tunasubiri chakula. Tunasubiri nini? Kuna kina mama kupika ugali na mayai wanahitaji masaa 4. Yaani mayai na ugali masaa mangapi? Sasa tulienda pale tukakaa tunasubiri chakula, mimi nikafikiri kuna mbuzi anachinjwa. Tumekaa na mimi napiga stori, naongeza stori, navumilia, nasubiri kwamba kuna nini mbuzi amefanya nini. Sasa baada ya masaa 4 mimi naona mayai na ugali, alafu mama anasema jamani karibuni chakula. Sasa najiuliza kwa haya masaa 4, nilipomuuliza mume wake akasema faza niombee. Faza niombee. Ndivyo ilivyo. Masaa 4 kupika ugali na nini? Yule baba hawezi kuleta marafiki nyumbani. Baadaye watakuwa wanaenda hotelini. Ukifika nyumbani muulize kwa nini huletagi marafiki zako hapo. Zipo sababu nyingi. Zipo sababu. Sasa ukiingia kwenye hii nafasi ukiitumia, kuna mafundisho mnapata na yale yanawasaidia. Kuna familia ambazo watu hawazitembelei, au wewe na mme wako hawezi kuleta nini mrafiki nyumbani, kwa sababu mazingira. Wapo akina baba anaonekana ni kama hajafanya nini, hajaoa, lakini ana mwanamke. Lakini mwanamke, kuna wengine labda wamekuja hapa na sheta hawajapiga nini pasi, lakini nasikia kina mama wanatamani mwanamume ambaye ni smart. Sasa atakayemfanya smart ni nani? Mimi faza? Mimi au wewe? Sema mimi au wewe? Mbona amesema wewe? Tumsifu Yesu Kristo.